Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ujambo mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu mahali popote ulipo, bila shaka matumaini yangu ni kwamba umwili wa afya na muda kama kando kando redio yako ili kuweza kusikiliza matangazo yetu. Msikilizaji, nikukaribisha kwa mkunjufu kuweza kufuata uchambuzi wetu wa habari ambao nakubigwa na habari muhimu leo hii. Ripota za wanaripota wetu kutoka sehemu mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo, bila kuweka kando habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku nite Sudi wa Sudi Valente, upande wa pili kijana Mercy Mberezi anashikilia vyema dawati la mitambo. Msikilizaji, na kualika kwa mara nyingine uweze kunitegea sikio mwanzo hadi mwisho. Kama nilivyokujuza kuwa uchambuzi wetu unakubigwa na habari muhimu za siku ya leo zinasomwa na Bibi Kortantine Adama. Karibu.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa kunipa fursa ya kuwaletea wasikilizaji wetu habari muhimu. Tukiwa katika mji wa Baraka ni kwamba amewasili mjini Baraka Jumapili ya tarehe 2 Februari mwaka wa 2025 liwali makamu wa jimbo la Kivu Kusini kwa lengo la kutoa shukrani zake kwa raia wa eneo la Fizi Baraka waliomchagua na pia kuwaelezea mambo kadha wa kadha yanayohusu jimbo hili na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ujumla. Na huko Maniema ni kwamba katika lengo la kuunga mkono jitihada za jeshi la taifa FARDC na wazalendo kwa ajili ya kupambana na wavamizi wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hatimaye maandamano ya amani yameendeshwa jimboni Maniema kwa swala hilo. Na huko Kalemi ni kwamba kuharibika kwa njia yenye kutoka mtaa Mahito hadi kata Katanika mjini Kalemi. Mwenyekiti wa kata hiyo anaomba kwa viongozi wa mahali hapo kutoa suluhu ili kusaidia mapito bora ya raia. Ni hayo tu kama habari muhimu. Sudi wa Sudi Valente.
Asante sana mwenzangu Bibi Kortantine Adama kwa fursa hiyo ya habari muhimu. Hivi sasa tuingie kwa undani wa uchambuzi wetu wa habari, tukianzia na hapa katika mji wa Baraka ambako kitengo husika na viwanda au industry katika mji wa Baraka kimesema hivi karibuni kuanzisha msako kwa nyumba ndogo ndogo ambazo zinatengeneza sabuni na mikate bila kujiorozesha kwenye kitengo hicho mjini Baraka. Katika mazungumzo na redio ya kijamii Kivu, Bi Rachel Ilunga, mkuu kiongozi wa kitengo hicho cha industry mjini Baraka, ameomba kwa nyumba ndogo ndogo ambazo zinatengeneza mikate na sabuni bila kujiorozesha kufika kwenye ofisi ya kitengo hicho ili kujiorozesha, kwani atakayeshikwa anatengeneza vitu hivyo bila kujiorozesha, sheria itafanya kazi yake.
Kwa hii message ya siku ya leo niko na kamata wamoa watu fulani, entre autres wale wenyewe wanatumika masabuni wala wale wenyewe wanatumika mikate, njo wale ambao zaidi niko nalenga kwa siku ya leo. Ujumbe wetu ni kusema ya kwamba watu wote ambao wanatumika masabuni muvili ya Baraka panajulisha kusema ya kwamba service ya industrie mwa hii mwezi ya pili itapita mu control za masabuni yote yenye kunatumika wale kunauzishwa mwa hii vile, kwa sababu tunajua masabuni zinauzishwa mengi, lakini sio masabuni zote ziwezi kuwa registre ku service yetu, kwa sababu wale ni watu ambao wanafanya hiyo kazi yenyewe inalenga service yetu, na kabla wao kufanya inabidi kwanza watuone. Vile vile na wale wote ambao wako nafanya mikate, tutapita ku control ya mikate yote yenye iko natumikiwa muvili yetu ya Baraka, kusudi tuwajue kama wale watu ambao wanausha mikate kweli kweli ni watu wetu ambao wanajulikana kwa service yetu wa au la. Kuna kwa wale ambao wanajiorodhesha ambao tunawajua wanajulikana kabisa kwenye service yetu, na kuko wale ambao hawajajulikana, na zaidi wale ndio wale tunalenga, kwa sababu wale wako wanasumbua wengine, wanawasumbua wengine katika kazi. Juu ya nini tunasema vile? Juu mikate yote yenyewe inatumikiwa wala sabuni zote zile zinatumikiwa zinakuwaka na alama fulani ambayo inaonyesha kama hao watu wanajulikana. Entre wote wanakuwa na ile tunaita kashe. Yaani kila sabuni ambayo inatumikishwa inakuwa inapigiwa kashe. Kama inapigiwa kashe ni jua kujulikana kama inatoka muatelier fulani mule ndio mwenyewe baliitumikia.
Inatoka mwatelier fulani za mikate mwile boulangerie fulani njo mwenyewe balifanya nini, balitumikia wala musavonnerie fulani. Sasa tuko tunapenda kuwaangalia wale watu wote ambao wako enregistré, ni wale ambao wanafanya mikate wala wanafanya sabuni na zile sabuni zao ziko na makashe, na wale wote ambao wanakosa zile makashe ndio wenyewe tuko tunalenga kubambia kusema ya kwamba tunapita mcontrol, kwa sababu ule mwenyewe atajikutanisha kwa na ile shida, maana yake atakamatika na sheria itafanya kazi juu yake. Na ndio maana tulisema hatuwezi kufanya kazi bila kujulisha population yetu wala ba société yetu. Inabidi kwanza tuwajulishe, tuwaambie, kwa sababu tushafanya invitation, tushabaalika wengine, wengine wana répondre, wengine hawa répondre. Ndio kwa maana tusema tupite kwanza na kuradio na kusudi hao watu wasikie habari yetu kusema ya kwamba service ya industrie itapita mcontrôle mwezi ya pili kwa bale bot ambao hawajiorozesha kwa service yetu, bale watu bote yani batakuwa na shida. Tafadhali wangejitahidi mwa hii siku mbili wapite kusudi wasianguke mwa hiyo mtego wa sheria.
Mwishowe, Bi Rachel amesema wafanyakazi wa kitengo hicho cha industry watashuka uwanjani tarehe 15 Februari mwaka huu ili kuanza msako huo, kama alivyozungumza kwenye mikrofoni ya mwenzangu Omar Makelele Uziel.
Kumbe hatua yenyewe tulikamata ni kusema kwa a partir ya le 15 février ya hii mwezi, yani février mwezi ya pili, service ya industrie itashuka mu terrain, ndani mu masoko yote itashuka ba agent ya industrie pamoja na watu wa anti-fraud, service ya anti-fraud wale wanakuwa tusaidia, sababu vile service ya sécurité yenyewe tusaidia service ya industrie, batashuka mu terrain kukamata kila yeyote ule ambao batakutanisha sabuni yake haina cachet wala haijaorozeshwa, na wataenda wanapelekwa kule juu bafatililiwe vizuri kwenye ofisi ya industrie gisi gani wanapasha kulipa. Yani wasisituke kuona service ya industrie na kia kamata mtoto yoyote mwa atakuwa anatembea na sabuni mbarabara, ule wote mwa tutakutanisha naye msoko, na tunajua ni sabuni hatujui kwenye inatoka ni wapi, ule ataenda tuorienter wapi kwenye ile sabuni inatoka, na ndio vile kisi batatumika conjointement service ya industrie na ya anti fraud. Yani wasisituke wala wasikia angalia binakuwa tena vingine aye vile tu ya Baraka. Ile ni vile tuko tunapenda ni tutengeneze wale wenyewe walikutaniwa wanatumika uko na orozesho wanatumika vizuri, wasikie kubaua kwa wale wenyewe wanatoka uchochoroni. Ile ndio objectif yenyewe tuko nayo ya zaidi sana mkufuatilia ile makazi zote. Yani watu wajitayarishe. Mtoto anatembea na sabuni yenyewe hajaorozesha, tutamkamata. Mama baba anatembea nayo kukichwa sabuni haina cachet, ajue kama ule atakamatiwa na service ya industrie. Tukimuona tu tutasindikizwa na service zetu za sécurité.
Na kama mlivyojuzwa kunako habari muhimu ni kwamba amewasili mjini Baraka Jumapili ya tariki 2 Februari mwaka huu liwali makamu wa jimbo la Kivu ya Kusini kwa lengo la kutoa shukrani zake kwa raia wa eneo la Fizi Baraka waliomchagua na pia kuwaeleza mambo kadha wa kadha yanayohusu jimbo hili na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kiujumla. Akihutubia mamia ya raia waliokwenda kumlaki tangu kwenye daraja la mto Mkemaki hadi kwenye maeneo ya senta, liwali makamu Jean-Jacques Elakano ameonesha hapa lengo ya ziara yake kama anavyoeleza.
Nimekuja ninayo message mbili. Sasa utarudia kunyumba, watakuuliza ewe Jean-Jacques atenda e. Ninayo message mbili, na kisha hiyo message mbili nitakuwa mfupi, hatuna vya kusema mingi, raia inapenda ione matendo. Na hiyo message mbili nitakuwa mfupi, nitawachia muulize, na mkipenda tulale hapa tutalala, haiko hivyo. Ya kwanza mbele niwaambie message, napenda kuwapatia salamu ambaye anakuwa na jina kama langu, Jean-Jacques Purusi Sadiki Profesa. Aliniambia Jean-Jacques na kutuma, alipenda naye afike na mimi hapa, lakini misukosuko mnajua haikumruhusu na haikuturuhusu sisi wawili tutoke, lakini aliniambia utakapofika kwenu, juu kila mamba na kivuko yake, haiko hivyo. Utakapofika kwenu usalimie watoto wote wa Fizi. Wangapi wanapokea salamu jameni? Jali atafika hapa na mutamuona, na nitakuwa pia naye kwenye mlolongo na msafara. Watoto wa Fizi, message yangu ya kwanza, Ni message ya kuambia kwamba mu 2011, mwaka 2011, niliweza kugombea kama mbunge wa kitaifa, sikufaulu, lakini sauti nyingi nilizipata katika jiji letu la Baraka. Wakati walijumulisha haikuwezekana mimi kupita, wakatangaza mwingine ambaye nilikuwa nimeleta, na sikukata kamwe tamaa. Nikasema nitaendelesha kwa sababu tuko hapa juu ya kupiganisha ili tufikie lengo. Ikafika pia mu 2018 nikafanya hivyo tena, ikatokea hivyo. Kuko watu walisema ya kwamba Jean-Jacques analaaniwa, wengine walisema hata pataka, lakini mimi niliwaambia ya kwamba mchimba kaburi achokaki mpaka aone mwana. Na ilipofika mu 2023 raia yote ya Fizi hususan ya vile ya Baraka ilinichagua massivement, na siwezi anza bila kusema aksanti abenu mokolo.
Akishindikizwa na ujumbe mkubwa wa viongozi mbalimbali toka mjini Kinshasa na Bukavu, Jean-Jacques ameangazia pia swala la ubovu wa barabara namba 5 ya taifa na kuomba raia kuwa watulivu, kwani ukarabati huenda kufanyika hivi karibuni. Huyu hapa tumsikilize.
Na depuis nizaliwe hapa kwa hii mji ya Baraka sijaona barabara inaharibika kama sasa. Tangu nizaliwe, nilizaliwa hapa, nikakomea hapa, na nilikuwa nikitembea kwenda kusoma na nikirudia hapa na nikija kufanya siasa hapa, juu nilianza siasa yangu vijijini na nikaenda mjini. Sijawahi kuona kamwe barabara inaharibika kama sasa. Nilikuja na magari, niliteseka kwa kutoka, nilitoka Uvira jana na Samoa, nilikia kufika Mboko na 20. Kwangu mimi inabaki kilonda, ni kilonda. Kama tunafanya siasa, kama tuko walide, ni lazima tuungane mkono, vipande vishuke, ni lazima ile barabara itengenezwe. Wale wapambe wenyewe waaminie na wajulisha hivi, kwa kazi tuliofanya kwa jumla, nikiwemo mbele, tuliweza kubahatika kuinscrire mu budget 2025 hii ambayo tuko nayo, ujenzi wa barabara kwa lami ya kutoka Uvira hadi Fizi. Soma budget utaona iko miaka yote, serikali zote zilipita, hiyo barabara haiatiliwaga hata kuandikwa, lakini imeandikwa. Ndio maana nashukuru wote, akiwemo meme waziri wa reconstruction ITPR. Ni lazima tupiganishe, bila barabara hatutoweza kuendelea. Ndio maana mimi nawaambia ni vyenye niliona mimi mwenyewe na macho yangu, kwangu inabakia kilonda.
Ni vema tuwakumbushe kuwa liwali huyo makamu wa jimbo la Kivu ya Kusini Jean-Jacques Elakano ataendelesha ziara yake katika maeneo mengine mbalimbali ya tarafa la Fizi, huku akiangazia mambo mbalimbali yanayohusu usalama, amani, maendeleo na kadhalika. Na huko Fizi ni kwamba mwanaharakati wa kuomba mkoa mpya wa Nord Tanganyika ameomba raia wote kutokusahau kutoa saini zao ili kuwepo kwa mkoa huo ambao unakuwa na mabadiliko makubwa kwa raia wa Fizi, Baraka, Uvira na sekta ya Itombwe. Kwenye mazungumzo nasi, Bwana Olfe Amone Akamengele, mmoja kati ya wanaopigania mkoa huu wa Nord Tanganyika, anaonesha hapa yanayohitajika kwa ajili ya kusaini kwenye vikaratasi hivyo.
Tuliweka ile vibarua ya kuomba ule mkoa mpya wa Nord Tanganyika katika eneo mbalimbali ulimwenguni pote, pale ambapo panapatikana Mkongomani, pale ambapo panapatikana watoto wa jimbo la Kivu ya Kusini, tumeweka vile vikaratasi wa raia wapate kusaini Kwa ile petition katika jiji la Baraka, katika tarafa la Fizi, pia katika tarafa la Uvira na jiji la Uvira, katika sekta ya Itombwe, vile vikaratasi vimejaa katika mikono ya watu. Kumbe watu wasogelee ili wapate kusaini. Ndio maana tunafanya appel kwa wale ambao wanakuwa na ile mapetition, wacharge na mapetition, wafikie raia, wawaonyeshe, wawapatie ile vikaratasi nao wapate kusaini. Na kitu cha kuongeza ni kwamba watakapokuwa wakisaini, ni jina ndo wataandika, nom post nom, wanaandika jinsia yake sex, na wanaandika pia eneo ambapo walizaliwa ama entité d'origine, na pale wanaandika numero ya carte de lecteur, ile numero national, na hapo wanaenda kusaini. Yule ambaye hana numero ya carte de lecteur, kwa sababu carte nyingi zimeshavutikana, unaweza andika hata adresse mail yako pale na inapita. Unaweza andika hata numero ya telefone yako na inapita bila tatizo. Iwe numero tu ambayo wewe unatumikisha, itakuwa ni vizuri zaidi sana, kwa sababu karti nyingi zimeshavutikana. Unasaini kwa mkono wako, hapo utakuwa unahitaji jimbo mpya ya Nord Tanganyika.
Upande mwingine, Olfea Mone ya Kamengele ameomba raia kusogelea wale wanaokuwa na vikaratasi ili nao pia wapate kusaini.
Raia wanaweza kuwasogelea pia. Kama unajua eneo ambapo panakuwa zile petition, unaweza kusogelea. Ninaweza kusema kwamba watu ni wengi sana, watu ni wengi ambao wanakuwa na zile petition, na mpaka saa hii tuko na tuna envoyer zingine petition par voie électronique kuma WhatsApp, na watu wanaziimprime ili wazisinye. Na mpaka sasa tuna kiwango cha watu ambao wenye kuwa na zile petition kinaendelea kuwa kikubwa sana. Kumbe usihangaike, ikiwa utahitaji wewe mwenyewe upate ile petition na wewe ukuwe kama vile mwanaharakati, basi unaweza kuita kwa hii namba yetu ambayo tunakuwa nayo. Namba ya WhatsApp ambayo utaenda kuicontacte ni 098 33 20 43 9. Hapo utakuwa unatuandikia kwenye WhatsApp na tunakutumia ile petition kwa WhatsApp ili uimprime na wewe uanze kutafuta zile saini kwa ajili ya kupata ile province yetu mpya ambayo inatokana na uongozi mbaya na kutokuwa na ukaribu na viongozi wetu, na vile vile kwa ajili ya kutokuwa na maendeleo katika eneo zetu ambazo zinakuwa eneo zinazozalisha uchumi katika province ya Sud Kivu, lakini sisi raia hatubeneficie na kitu chochote katika province ya Sud Kivu. Ujumbe wangu wa mwisho kwa wale raia ambao wanaokuwa na mashaka kwa ajili ya petition hii ya kuomba province mpya Nord Tanganyika ni kwamba province inakuwa na intérêt za mingi sana, na haya yote ambayo tunayoyadai na kusema kwamba eti kunakuwa watu ambao wanapendelea tu kwao wanaacha wengine, itaisha. Kumbe waungane na sisi, wasione ya kwamba tunakuwa watu ambao wenye kuhitaji intérêt zetu personnel, lakini tunafanya hii kwa ajili ya intérêt ya watu wote. Kumbe wakati tutakuwa na ile province, mambo mengi sana ambayo yatakuja, makazi itakuwa mingi na mabarabara tutaenda kuziona kwa macho, tutaenda kushuhudia maendeleo inaonekana huku kwetu, na ile yote ambayo inayofanyika katika province ya Sud Kivu nayo itafanyika huku kwetu katika hii province yetu. Nitatoa mfano hapa katika province ya Tanganyika ambayo chef yake inakuwa Kalemi. Ilikuwa province ambayo ilikuwa ville na ilikuwa territoire ambayo ilikuwa nyuma sana, lakini wao kupata province ya Tanganyika kwa sasa Kalemi inakuwa kabisa mji mkubwa sana.
Hivi sasa twende viwanjani naye mwenzangu Omari Makelele Uzila ambaye anavalia nambari 9 yake mgongoni.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente, kama kawaida namba 9 kuna pepea barabara mgongoni. Tuanzie na habari za hapa katika mji wa Baraka ni kwamba wiki ya tano ya michuano ya ligi ya nyumbani iliweza kutimua vumbi katika uwanja wa Maendeleo ambako mechi ya kata na shoka ilikuwa nasubiriwa na mashabiki wengi wa soka wa mji wa Baraka, ambako CS vijana wa Prestige waliweza kuwatandika timu ya DC Urafiki mabao 2-0. Hata hivyo michuano hiyo ya wiki ya tano tu itakuwa ni ya kuendelea siku ya tatu ya tariki 5 Februari 2025 katika uwanja wa Maendeleo ambako vijana wa OC Masanze Chinja huwa na kutupilia watavaana vikali dhidi ya Akademi Michel. Vile vile huko katika bara la Ulaya ni kwamba ligi ya pale Uingereza yaendelea kutimua vumbi ambako vijana wa Brentford waliweza kutepeta mbele ya shangazi mbele ya mjomba kwa kuweza kutandikwa mabao 2-0 na vijana wa Tottenham Hotspur, na huko timu ya Manchester United katika uwanja wa Old Trafford wakaweza kusalimu amri kwa kutandikwa mabao 2-0 na vijana wa Crystal Palace. Pale katika nchi ya Uhispania maarufu Liga Santander ni kwamba timu ya FC Barcelona waliweza kuwatandika timu ya Deportivo Alaves bao 1-0, Na vijana wa Valencia wakaweza kuwatandika timu ya Celta Vigo mabao 2-1. Na kunako tetesi za usajili ni kwamba klabu ya Tottenham Hotspur wako kwenye mazungumzo ya kufikia hatua kubwa kwa ajili ya kumsajili beki wa Uingereza Fikayo Tomori mwenye umri wa miaka 27 kutoka Milan AC. Chelsea the Blues wameingia kwenye kinyang'anyiro cha kumsajili mshambuliaji wa Jamhuri ya Ireland Evan Ferguson mwenye umri wa miaka 20 kutoka katika klabu ya Brentford. Manchester City wanamtafuta saini ya kiungo wakati wa Uhispania Nico Gonzalez mwenye umri wa miaka 23 kutoka Porto ya huko nchini Ureno kabla dirisha la usajili kuweza kufungwa. Vile vile klabu ya Brighton wamekataa ofa iliyoboreshwa ya pauni milioni 75 kutoka kwa klabu ya Al Nassr yako nchini Saudi Arabia kwa winga wa Japan Kaoru Mitoma mwenye umri wa miaka 27. Darwin Nunez kutoka Liverpool alikataa mazungumzo na klabu ya Al Nassr kabla ya kumsajili John Dura katika klabu ya Aston Villa, lakini Liverpool wanamwambia mshambuliaji huyo wa Uruguay mwenye umri wa miaka 25 auzwi kwa bei yoyote, ataendelea kusalia pale katika uwanja wa Anfield Road. Mwishowe, Sudi Wasuli, ni kwamba mchezaji anayelengwa na klabu ya Arsenal Sverre Nypan anatarajiwa kusalia katika klabu yake hadi msimu wa kiangazi utakapofika. Naweka nukta katika habari za michezo.
Asante sana mwenzangu Omari Makelele Uzele kwa fursa yako ya habari za michezo. Msikilizaji, ikiwa kabisa ndo bado unakuja kujiunga nasi, ni kukumbusha kwamba unaendelea kusikiliza uchambuzi wetu wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu, redio ambayo inakutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye mita bendi 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Hivi sasa ni habari za mikoani, tukianzia na huko Maniema ni kwamba katika lengo la kuunga mkono jitihada za jeshi la taifa FARDC na wazalendo kwa ajili ya kupambana na wavamizi wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hatimaye maandamano ya amani imeendeshwa jimboni Maniema kwa swala hilo. Katibu utendaji wa ofisi ya haki za kibinadamu Bwana Rafael Upelele amepongeza raia wote walioshiriki kwenye maandamano hayo ya amani na kuwasihi kuendelea na moyo huo. Mwanaripota wa redio ya kijamii Kivu kutoka huko Maniema, Godefroy Musunga Shabani anaripoti kamili.
Maandamano ya amani iliweza kufanyika ndani ya tauni ya Kindu, mji mkuu wa jimbo la Maniema, ni kwa ajili ya kuweza kujiunga na wanajeshi wa nchi Kongo na kuwatia nguvu wawezi kulinda Goma na pia vilevile kuweza kutafuta msaada kwa ajili yao. Hakikisho hiyo ni ya shirika la raia ambayo ilitoa mwito kwa ajili ya watoto wote wa jimbo la Maniema waandamane, na waandamanaji kati yao liwali wa jimbo la Maniema Musa Kabwankubi Moise na pia vilevile Theophile Dr. Buledi baraza la bunge la Maniema, yeye pia pamoja na wanabunge walikuwemo, na wote pamoja na raia. Ni neno moja tu, kuweza kuwa nyuma ya raia wa huko Goma na pia vilevile kutamka ya kwamba wanajeshi wasaidizwe. Kiongozi wa shirika la raia Stefan Kamundala alizungumza, fateni.
Wazalendo hawiko tena maadui ya Kongo. Wazalendo wanakuwa reconnus na l'État congolais comme ba réservistes, bajiforme, bajiprépare, bajiunge na wakuwe tayari kwa kudéfendre nchi, sababu nchi ni yetu sisi wote.
Na kwa ngambo ya wazalendo wanaoishi ndani ya jimbo la Maniema, wao wananyosha tu mkono kwa Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa kuweza kuwaunga mkono, na pia vilevile watasaidia wanajeshi kwa ajili ya kuondoa maadui ndani ya mji wa Goma na popote ndani ya jimbo huko mashariki mwa nchi Kongo ya Kidemokrasia. Amani Josue Jemadari kazungumza.
Ndio tulikuwa kumandamano jana wa leo kushe yote tulikuwa pale bazalendo shibarade tulikuwa pale kwa kumanifester uchungu wa nchi yetu. Sauti yetu tuna remercier muzalendo bwana Kamundala na féliciter sana discours yake ya kupatia watoto Manyema nguvu na si wazalendo nguvu. Vraiment ile acte anaonesha ndani ya province yetu, tunampa coup de chapeau na sinyamaze, tuendelee tuzidi kuorganiser ma troupe yetu na mona kusimamia usalama wa province yetu. Tunaomba kwanza province ya Manyema bajue ke bazalendo njo nguzo kabambi, bazalendo ni raia ya nchi benye bapende hata Mpaka nchi yabo moya iende. Gouvernement ya province yetu ya Maniema tuachie faveur namuna ya kufanya sécurité ya province yetu, na tutamlomba tena kwa mheshimiwa baba taifa, Son Excellence Monsieur le Président de la République Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, atutumie vifaa ya vita kwa haraka sana. Tunamusi sana atukumbuke namuna tusaidie nchi yetu.
Ninamitia kutokea Kindu Maniema, Godefroid Musunga Shabani kwa niaba ya Radio Kivu.
Na huko Kalemie ni kwamba kuharibika kwa njia yenye kutoka mtaa Maito hadi kata Katanika mjini Kalemie, mwenyekiti wa kata hiyo anaomba kwa viongozi wa mahali hapo kutoa suluhu ili kusaidia mapito bora ya raia. Tukiwa huko Kalemie tunajiunga na mwanaripota wa redio ya kijamii Kivu ambaye ni Olombo DJ Doctor.
Kwenye muda mahojiano na Radio Kivu upande huu wa Kalemie ndani ya ofisi yake ya kazi, Kafimbo Tulenabo Rafael, mkuu kiongozi wa karta hiyo Katanika, anakuwa anaeleza kwamba njia kama na hiyo inakuwa kabisa na hali ya hatari kwa watumizi wake. Wakati ule anaendelea kukumbusha kwamba njia hiyo inakuwa kabisa na umuhimu wake pale inakuwa narahisisha mapito ya raia kutoka Katanika na kujielekeza ndani ya senta ya Kalemie, hata vile vile kutoka senta ya Kalemie na kujielekeza maeneo ya Katanika na vijiji vingine vya kando kando. Njia kama na hiyo pale ikikuwa na boreshwa itakuwa vile vile nasaidia hata kwa mashirika ya kulinda usalama kuitumia kipindi wanachokuwa nahitajika ndani ya karta kama na hiyo kwa ajili ya kutoa msaada. Mwenyekiti wa karta Katanika anaeleza tajari ameshaitumia jitihada nyingi kukonana na viongozi ili kuangalia namna gani wanaweza kujibia hitaji la kukarabati njia kama na hiyo kwa ajili ya kurahisisha mapito, lakini hata sasa hakuna chochote kinachokuwa naendelea kufanyika. Wakaaji wa karta Katanika, anaongeza mwenyekiti huyu, walikuwa tajari na jitahidi kwa kuweka mawe pamoja na mchanga ili kuangalia kama wangeliweza kufanyikisha kabisa kazi hiyo, lakini kwa ubovu wa bati haijafaulu.
Manjia kweli tuko na njia moya mbaya sana ambayo inatuhangaisha akili, na hii tunaisha kuleta malalamiko kwa viongozi wa vile yetu ya Kalemie, kwa viongozi wa komine yetu. Njia ile kutuunga sisi na meri ni njia yenye kuharibika sana. Katanika meri ni njia yenye kuharibika sana. Tunafanya nguvu yote kuwaomba viongozi watusaidie namna masaki vide 500 kwa jinsi vijana wajitolee kwa kuunga fasi mbalimbali yenye kuharibika, lakini jibu hakuna. Kale kanjia ni kazuri, hata mkadri ya sécurité ingekuwa kanasaidia kama kunakuwa tukio fulani, wale watu wa kufanya intervention watakuja haraka na watana, lakini vile antuka kunakuwa shida sana kwa kupita.
Kafimbo Tulenabo Rafael anakuwa naomba kwa mara nyingine kwa viongozi wa mahali kufikiria kuhusu changamoto kama na hilo na kulitolea suluhu.
Nataka kusema viongozi watupe jicho kule, kwani tulikuwa nadhania mwi programme iliyopita hapa ile njia itakuwa, lakini hatukuona. Antuka tunabakia tunashanga, na ni njia muhimu sana. Ile njia inaweza kutuunganisha sisi na Kamkolobondo, sisi na ville na vile pamoja na mamigini ya pembeni kwa kuingiza chakula na mambo mengine.
Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Tukiachana nawe Olombwe DJ Doctor kutoka huko Kalemie, hivi sasa katika habari za kimataifa huko katika nchi ya Burundi, Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye amesema kuwa vita vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vinaweza kuwa vita vya kikanda, ikiwemo Burundi, jumuiya ya kimataifa ikishindwa kuunga mkono katika kukomesha mgogoro unaoendelea jimboni Kivu ya Kaskazini. Bukur Elias Danieli kutoka Burundi na ripoti kamili.
Mzozo wa mashariki mwa DRC una hatari ya kugeuka kuwa vita vya kikanda. Rais wa nchi ya Burundi Evariste Ndayishimiye alionya siku ya Jumamosi, huku wanajeshi wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda wakiendelea na harakati zao baada ya kudhibiti mji mkubwa wa Goma. Katika wiki za hivi karibuni, kusonga mbele kwa kasi kwa kundi linalopinga serikali ya DRC kumezua wasiwasi mkubwa kwa raia wanaoishi Kivu Kaskazini. Raia wa mkoa wa Kivu Kusini unaopakana na Kivu Kaskazini wana hofu ya mji wa Kivu Kusini kushambuliwa na kundi la waasi wa M23, ambapo wanalazimika kufunga soko mapema na kurejea makwao, wakielezea pia hali ya usafiri kuwa ya bei ya juu.
M23 ina occuper Goma. Balisema kama bakisha occuper Goma, Batakuya nako tena baoccuper hapa kwetu ku Sud Kivu. Ndio maana tuko na wasiwasi, hatujue batakia kutuoccuper saa ngapi, hatujue siku, hatujue saa. Ndio maana na sisi peke tuko tunajitia na sie kwa sababu vile ikafika kama 17 18 tunafunga soko mbele ya wakati.
Naona wanatufungulia njia, warebele wamefungula njia, tunaanza pita difficilement, tuko tunapita ni juu ya transport iko chère, gari ziko za kidogo, mizigo iko ya kidogo, bakimbizi bashakimbia sana, walikuwa tuletea mamimea walikuwa wanalima bashakimbia, ba kidogo bebako kwa wanatuletea mizigo iko bei kali sana. Mimi tunajikaza, tunajitahidi, tunaleta kidogo kidogo tu kumgini watu wasikufe na njala.
Mebuchuruzi chakula haiko, me transport ndio natukata jasho. Juu ukasikia motare kukubeba kukutosha mfuko ya bijumbasi yake mpaka hapa kwa Lalina na kuomba 40,000. Unakuwa obligé juu uko mubezo na utalipa, unalipa tu, me vitu vingali bei kali sana.
Baada ya kuuteka mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini ambao waliingia karibu wiki moja iliyopita, sasa wanasonga mbele katika jimbo la Kivu Kusini. Siku ya Jumamosi, mapigano yaliripotiwa katika vijiji karibu na mji wa madini wa Nyabibwe, karibu kilomita 100 kutoka Bukavu na karibu kilomita 70 kutoka uwanja wa ndege, kulingana na vyanzo vya ndani. Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Ni kupitia ripoti yake hiyo Bukuru Elias Daniel kutoka Burundi ndipo kabisa natamatisha uchambuzi wa habari kwa siku ya leo. Msikilizaji, niweze kukushukuru uliambatana nami mwanzo hadi mwisho kunako uchambuzi wa habari. Vile vile niweze kumshukuru kiongozi mkuu wa redio ya kijamii Kivu ambaye ni Lokendo Tenchi Le Grand Lake. Jina langu ni Tesudi wa Sudi Valente, kijana Merci Mberis alikuwa kwenye dawati la mitambo. Msikilizaji, bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.